Asante sana Kicheche, siku za mwizi ni 40 na njia ya mwongo siku zote huwa fupi mno. Hatimaye Latifa kanasa kwenye kifua cha Rutaman, ila kuna jambo linaweza kutokea hapa. Hivi kwa geti hili kuwa wazi na Rutaman alionekana kuwa ametoka na aliporejea tumeona kumbatio kati ya yeye pamoja na Latifa. Je, vipi kama Kawina, Belina na Kicheche na mama Kawina hawapo humu ndani na ikatokea muda huu wanarudi wakawafuma wakiwa katika hilo kuba, maana hawajui na hawakutambua kabisa kwamba Rutaman aliweza kutunukiwa zawadi na hatimaye kipa akadaka mpira kachanga kakamea tumboni. Au itakuwaje kama hawakurudi na ndio wanarudi muda huu halafu wakute Rutaman na Latifa huba limenoga? Binafsi katika review hii nimewaza kitu. Hebu angalia hili kumbatio la Rutaman ni kama sio la bashasha fulani hivi. Ukiangalia sura yake ni kama anawaza jambo fulani ambalo lipo nje ya ile eneo, au ile piskali imemtunuku kule alikotoka. Anyway, turudi kwenye review yetu. Laiti kama Kawina akawaona wawili hawa wakiwa kwenye huba zito, anaweza mpa taarifa mama yake na mama akaamuru Latifa afukuzwe. Ila mtetezi wa Latifa kwa sasa ni Belina, na inawezekana hati original za urithi zipo na Latifa, hivyo kama akiondoka ataondoka nazo na nyumba itabaki kuwa yao na Belina, maana Kawina ni jambazi na kuzingatia wanaofia kudanja, basi undugu kati ya Kawina na hawa wakina dada unaweza ukavunjika kabisa. Well, hii ni prediction yetu ya kwanza. Prediction ya pili ni kwamba hiki kitendo cha mama Kawina kuomba msamaha kwa Belina nimehisi kama ni mtego hivi, na sina hakika kama mama Kawina anamaanisha, kwa sababu lengo kubwa ni kupata hati original za urithi, si ndio? Wakati huo Kawina amekodi jambazi limuue Belina bila taarifa kwa mama yake. Je, unadhani Belina akigundua anafuatiliwa na jambazi hatohisi ni mpango wa mama yake na Kawina? Na kama mpango huo ni wa kifo itakuwaje? Akigundua hawezi kuwapa bashasha zito hawa? Hawezi kuwapa kibano kizito na kipigo kikali? Haya, jambo la kuzingatia, huenda Belina naye anafanya mtego tu kujilegeza kwa mama yake, ajue plani B ambazo wapo nazo. Na ikiwa ni kweli wana plani B za kufanya tukio na Belina akajua, wallahi tena mimi nitakuwa hapa nikishuhudia Kawina akitafuna makokoto au akitafuna mawe. Haya, prediction ya tatu, mke wa Kicheche na mwenyekiti bana, wao kazi kubwa walionayo inafahamika. Wakishiba basi wanapata nguvu mpya ya kuvunja amri ya sita kwenye Biblia. Ha? Sasa wamesahau kama mama mkwe hali ni mbaya na hawana mpango wa kwenda kumtazama. Wasiwasi wangu ni kwamba vipi kama wakapokea taarifa mbaya, kama ikitokea labda mama yake na Kicheche ameweza kufariki. Japo yawezekana asipoteze maisha, ila kama afande Mfinanga akahusika katika kumlipia kila kitu kuhusu gharama za pale hospitalini, basi Mungu atambariki mno afande Mfinanga, na machozi ya mama Kicheche yakakauka kwa faraja nzito ambayo atakuwa ameipata. Anyway, karibu Kibox Media kwa review na prediction mbalimbali za series, na kwenye video hii nitakuambia kuhusu prediction ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo hayajafanikiwa kunivutia nitakujuza mwishoni, kwa sababu ni mambo ya kawaida sana kwenye movie. Lazima kitu kikuboe ili upate utamu wa kujua mengi zaidi. Unachotakiwa kukifanya ni kufuatilia series hii kwenye account ya Kicheche iliyopo YouTube. Then ukija hapa kwenye review usioni nyau wanapika nyama, ila uwe na mwanga mkubwa wa kufahamu ninachokizungumza. Bila ya hivyo utaona mazingzong tu. Well, naitwa Timothy Fimbo, sasa vuta pumzi kisha twende kazi. Prediction ya 4, itakuwaje kama Rutaman ameshaitongoza ile piskali na imekubali kubadilisha maisha ya Rutaman, na muda huo Latifa tayari amejaa kwenye mfumo? Hauoni kama zamu ya Latifa kuteseka inakuja? Japo yaweza isiwe hivyo, bali baadaye ile pisi kali ikija kujua kuwa Rutaman anapendwa na Latifa, basi anaweza hamisha upendo wake kwenda kwa Kicheche, na muda huo mambo yakawa ndivyo sivyo kwa upande wa Kibenteni. Maana sidhani kama atakuwa tayari kwa hili kwamba Kicheche aondolewe pale nyumbani kisa hiyo pisi nyingine. Hapana, ugomvi mzito unaweza kutokea. Haya. Prediction ya tano, inawezekana episode ya 12 ikawa final, maana matukio yanaenda kuisha hivi. Kilichobaki ni kujua mambo yafuatayo. Cha kwanza, ipi hatima ya jambazi yule aliyetumwa kumuua Belina, na ipi hatima ya Kawina kama akiendelea kupanga mipango ya kumuua Belina, inakuwaje hapa? Jambo la pili, kama mama Kicheche ameshamkana mwanae kwamba sio mtoto wake, basi punde atakapoonekana mbele ya macho ya mama yake anaweza omba msamaha na mama akamsamehe kama mwanae, wakarudiana na mkewe, mambo yakaisha. Mwenyekiti huyo anatoka hivi na kigodoro chake. Haya. Then tukija katika upande wa mambo ambayo nimeyapenda kwenye Kibenten episode ya 10. Cha kwanza, hili penzi la dhati ambalo Rutaman amelionyesha tunasema au kalionyesha, limenipa furaha sana siku ya leo, na mimi naanza kumwiga Rutaman. Niwe kama huyu kwa sababu ni mfano wa kuigwa. Ana mapenzi yaliyo ya dhati na upendo wa kweli. Haya. Jambo la pili, nimependa kitendo cha Mama Belina kujishusha na kukiri kosa kisha kuomba msamaha. Ni dalili za kujitambua kama mzazi, kwani kukosea si kwa wazazi tu, bali naamini sio kwa watoto tu, hata wazazi pia nao kukosea. Na jambo ambalo sijalipenda ni kwa nini mke wa Kicheche na mwenyekiti mme wake mpaka sasa hawajachukua nafasi ya kwenda kumtazama mama mkwe? Hata kama hana pesa, ilibidi waende tu. Pesa sio tatizo, walau mama mkwe akiwatazama labda anaweza akapata faraja. Labda wanahofia kama wakienda akiwatazama atapata homa zaidi, maana anaweza akapata pressure kwa sababu hawapendi na vitu kama hivyo. Muda mwingine pia inaweza kuwa ni sababu wanaepusha hilo jambo, na nadhani kwa mimi sijajua kwa mtazamo wako wewe, mimi naona kuto kwenda kwa hawa kunaweza kukaepusha mengi. Pressure kama hivyo, mama anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo wasipoenda inawezekana akapona, na kama akipona alhaula mambo yatakuwa vyema. Kiukweli sijafurahishwa nalo li jambo, lakini bado ninalipatia thamani fulani hivi kama jinsi ambavyo nimezungumza. Finally, nikupe muda wa wewe kuandika kile ambacho kipo kwa mtima wako juu ya hii series. Umefika eneo la comments hapo, yes, niambie ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye hii series, kitu gani hujakipenda, kipi kinakukwaza, kwa sababu ni kawaida. Yes, maana ni mambo ambayo yanatokea ndani ya jamii zetu. Then funguka hapo chini kwa kuzingatia matumizi mema ya lugha. Comment zenye maneno machafu hufutwa zote. Ukiandika vibaya vibaya watu wasielewe, nafuta. Karibu Kibox Media, see you until the next time. Nitakuwa hapa nikujuze mengi ambayo wewe unatamani kuyafahamu. Bye bye.